Zote. Yahweh, Yahweh, wastahili, wastahili Bwana, yeah, yeah, wastahili, yeah, Bwana, wastahili Bwana, you're worthy God. Yeah. Oh. Inua mikono yako mwabudu Bwana kwa uzuri wake. Anastahili kuinuliwa, yeye ni Mungu mwenye enzi. Anatupenda, alitupenda wa kwanza. Amejaa rehema na neema, hakuna kwake kinachomshinda. Yeye ni Mungu wa mapendo, yeye ni Mungu wa huruma nyingi. Mwinue Bwana, mwadhimishe Bwana, bariki jina lake. Jiachilie mbele za Bwana, patie maabudu yanayokubalika. Biblia inasema wakati umefika ambao wanamwabudu Bwana watamwabudu kwa roho na kweli. Just give him a worship that is worthy of him. Jesus, we worship you. We adore your name, O Lord. We lift your name on high, Jehovah. We say that you're worthy of all the praises. You're worthy of all the honor, O God. You're worthy of all the adoration, my Father. You are holy this morning, O God. You are holy, Jehovah. You are more than able, King. You are more than able, everlasting Master. Receive praises, O God. You are our healer. You are our protector. You are our deliverer. You are our strength. You are our shield. You are our portion, O God. We give you praise, Jehovah. We adore your name, King. We exalt your name, Abba Father. Wewe wastahili Bwana, wastahili Jehovah, wastahili Mfalme. Receive praises, O God. Yesu,
Mtakatifu wa
nani kama wewe Bwana?
kuabudu wewe, twanyenyekea mikononi mwako rabashata lako rabakata lasepere lekaparo rokosheke lakoshiketekereme repakotorokomana na sambero la peshire rabakata la sepero la parama la shinero repekona la sipere lekeshite leterabo la boneshi.
Umetamalaki Jehova, umeinuliwa zaidi ya miungu, umeinuliwa zaidi ya falme. Thank you, Jesus. Yesu. Oh, yeah.
Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa wafalme. Tunakuabudu wewe, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme. Tunaliita jina lako, jina ambapo ni jina kuu kuliko majina zote. Mungu mwenye uwezo wote, hakuna wa kufananishwa na wewe. Mungu mkuu, tunakualika wewe. Roho wa Mungu, tunakualika asubuhi ya leo. Baba, twanyenyekea mikononi mwako Mungu mkuu. Baba, tunasema ni asante, ni asante kwa nguvu zako Bwana, ni asante kwa ulinzi wako, ni asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante Bwana kwa kanisa lako. Asante Bwana, umetutetea wakati adui alipoinuka. Baba, umekuwa pamoja nasi, umetutetea mfalme wa wafalme, umetupatia ushindi. Hakuna mwingine kama wewe. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo watu wa Mungu wanakuabudu. Asubuhi ya leo tunaalika Roho wa Mungu. Asubuhi ya leo kanene nasi. Asubuhi ya leo katupatie mwelekeo, kwa sababu hatuwezi pasipo wewe. Tunaalika Roho wa Mungu akashuke kwa madhabahu haya Bwana na kututenda mema katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kinyume na kazi zote za adui, adui wa msalaba, na mtangaziana nafasi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maajendi wa kutumwa kuja kutatiza ibada na watangazia wana nafasi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mungu mwaminifu, Roho wa Mungu akatawale na kumiliki katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Anga hii Bwana ikafunguke kwa watoto wa Mungu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Anga ya Kimana ikafunguke kwa sababu ya kanisa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mahali watu wa Mungu watakusanyika kukuabudu wewe asubuhi ya leo, ninanena baraka na nguvu za Mungu zikashukia watu wa Mungu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maajenti wa kutumwa wakuja kutatiza maibada za watu wa Mungu, tunawalaani katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hawana nafasi katika jina la Yesu. Nguvu za giza tunazishika na kuteka nyara katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wachawi wa kutumwa, wachawi ambao wako kinyume na Injili, tunawateka nyara katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wacha anga ikafunguke kwa sababu ya kanisa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wacha tukapate upenyo wa mbinguni. Roho wa Mungu tawala na kumiliki katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa matendo makuu. Asante kwa wiki mzima ambao umetulinda. Asante kwa sababu tumeona mkono wako. Baba, nimekuona wewe wakati maadui waliingia na Mungu Baba na kufanya maharibifu katika nyumba yangu, nilikuona wewe ukinitetea katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wakati walifanya vitisho za kichawi katika nyumba yangu, nilikuona wewe ukinitetea katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwaminifu kwa wale wanaokupenda. Mungu mtakatifu, wewe ni mwaminifu siku zote. Kanisa haliwezi kushindwa na nguvu za giza. Kanisa haliwezi kushindwa na nguvu za giza. Ulishinda miaka 2000 iliyopita. Sisi ni washindi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tuseme amen, amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi nyingine njema hii Mungu ameifanya. Ninawakaribisha wale wanayetutazama katika mitandao, ninawakaribisha. Hii ni PEFA Kimana. Tuna Mungu aliye hai ambaye tunamwabudu, ambaye ametutendea mambo makuu katika maisha yetu. Ninataka kuwahimiza kanisa ya kwamba hatuwezi lolote pasipo maombi. Bwana asifiwe. Pasipo maombi hatuwezi lolote. Jumapili wakati tuliahidi, mimi nilipoenda kwangu tukiwa na mke wangu, tumenunua bread hapa hivi na maziwa, tukasema acha tufike nyumbani, at least tumetoka kwa uwepo wa Mungu. Tulipofika, niliposimamisha gari tukashuka, kuangalia mlango imefungwa ndio, lakini kifuli inanionyesha kwamba kuna mtu ametampa naye. Nikamwambia mke wangu, kwani mlango leo haukuweka kifuli? Akaniambia si ndio hii funguo. Tulipofungua kuangalia TV hakuna. Mke wangu akakimbia kitchen. Najua mama na utensil wanapenda sana. Akakimbia kitchen. Alipokimbia kitchen kuangalia meko hakuna. Akasema hata meko yangu hakuna. Akarudi sitting room. Nikamwambia hata naufa hakuna. Alafu wakaeka tumawe mahali TV iko ya kututishia. Hajui kwamba sisi tuna Mungu aliye hai, Mungu ambaye anatulinda. Katika Isaiah 43 ukisoma unaona protection ya Mungu kuteremuka. Isaiah 43 from verse 1 kuteremuka yote, you see the protection of God. Na mimi roho yangu ikawa na amani. Nikampigia mchungaji, nikamwambia mchungaji, kwetu kumeibiwa. Hatukaomba na yeye. Na mimi nilikuwa nasikia roho yangu ina amani kweli. Na baada hapo nilioacha mke wangu wakiwa hapo kwa nyumba, binti wetu ule mdogo anaitwa Naisula alilia na machozi akasema mimi sikai hapa, hata silali hapa. Akakimbia mpaka kwa babu yake, akasema kwetu kumeharibiwa. Babu yake akadhani ni mchezo, akamwambia twende. Na kweli mtoto alikosa amani, lakini roho yangu ilikuwa na amani, na nikaja mpaka hapa. Baadaye nikaenda kuripoti polisi, na nilipokuwa kule walikuwa wanashangaa. Asema baadaye walikuja akaniambia, hatujaiona mtu amekuja kuripoti anacheka na ana amani. Nikamwambia kwa sababu ule Mungu ninamserve ni tofauti. The kingdom that I'm serving is operating differently from your kingdom. Ndivyo niliwaambia, na kweli Mungu alitutetea. Baada ya Jumanne Mungu akafanya operation na tukaanza, wakaenda kuiba mchana peupe na wakashikwa mmoja wao. Na nilipoitwa pale police station, mimi nilienda na ujasiri wa Mungu, nikamwambia huyo kijana, ninajua nyinyi ndio mliiba kwangu, na ninataka vitu vyangu. Na kweli tulipoenda recovery, vitu za kwanza zote zilizopatikana zilikuwa zangu. Bwana asifiwe. Huyo ndio Mungu ninamdai, ambayo tukamwabudu siku ya leo. Kanisa hatufai kunyamaza. Wakati tunaishi ni wakati wa uovu. Lazima tusimame na tumwamini Mungu, tupigane vita vya imani, kwa sababu dunia imejaa uovu. Dunia imejaa uovu. Wale wanafanya maovu ni watoto wetu. Bwana asifiwe. Alhamisi tulipofanya tena recovery ingine, nikifanya my investigation, kijana ana nyumba kama 3 na yote amerent. Tukaenda, aliresist kabisa kufungua nyumba. Na baadaye tulipofanikiwa kufungua, tukakuta kijana mdogo a teenager of 14 years na mwingine wa 5 years na ule kijana ambaye ni muizi pale. Nilipoona roho yangu ilihuzunika sana. Nikasema, which generation ambayo inakuja hapa? Niambie watoto kama hawa saa hii wameshaanza kuingilizwa katika maovu. Kanisa ni wakati wa kuinuka, si wakati wa kunyamaza. Ni wakati wa kuinuka na kumwabudu Mungu, kwa sababu vita tu ni lazima tuinuke na kuabudu Mungu. Ni lazima tuombe kwa sababu ya taifa. Lazima tuombe kwa sababu ya jamii zetu. Bwana asifiwe. Jana ndugu yangu akakuwa ananishuhudia, mdogo wangu Isaiah ameenda Mombasa, wakatatisika njiani akalala Voi. Walipolala Voi, akaamka saa 9 usiku, Roho wa Mungu akamwamsha, akamwambia omba. Akaomba akakosa upenyo. Roho wa Mungu akamtuma akamwambia fungua curtain ya dirisha. Alikuwa anasema amelala ghorofa ya 3. Kufungua hakuwa ni mwake. Akasema si vision, si eti alikuwa na dream, aliamuka kabisa. Kufungua curtain, aliona mchawi akifanya uchawi katikati ya town. Amepanga vitu zake, anafanya uchawi na kusprinkle maji, anainua kibuyu anaelekesha kwa ghorofa ilikuwa hapo, anapinduka anaelekeza ingine, anafanya uchawi. Si wakati wa kunyamaza kanisa, si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kupiga vita, kwa sababu shetani ako enzini kutatiza watu wa Mungu ili tusipenye katika biashara. Huyo lazima alikuwa ni mchawi ambapo anaroga biashara ya watu wa Mungu. Si wakati wa kunyamaza, lazima tusimame na kupigana vita vya imani katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tuamke, wakati wa usingizi imefika, imetutosha. Kama una miaka 40 ulilala ya kutosha. Ni wakati wa kupiga vita. Ni wakati wa kupiga vita. Kama mzee miaka 80 au 60, hizo hours zote imetosha ya kulala. Ni wakati wa kupiga vita. Tafuta wakati wako wa kibinafsi. Si lazima pastor akuite uje hapa kwa maombi. Tafuta, tenga wakati wako katika nyumba yako, katika biashara yako. Tenga wakati wako wa kumtafuta Mungu. Ni wakati wa vita. Tuombee taifa letu, tuombee jamii zetu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunajua ya kwamba wiki ambayo inaanzia ni wiki ambapo itakuwa ni ya youth. Tuwakumbuke, tuwaweke mikononi mwa Bwana. Tudai Kimana kwa wokovu wa vijana wetu. Vijana wamepotea katika mji huu, wameharibika katika mji huu katika madawa ya kulevya. Tuwadai waje katika ufalme wa Mungu, wakamtumikie Mungu na nguvu zao, kwa sababu inawezekana. Hakuna jambo haliwezekani. Ule Mungu ambaye alinitetea na nika recover vitu ambavyo nilizinunua na fedha zangu za halali, huyo Mungu bado anaweza kututetea. Huyo Mungu anaweza kuokoa vijana wa Kimana. Huyo Mungu anaweza kuokoa vijana wa taifa letu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nafikisha hapo, Mungu akiwabariki. Praise and worship wakiendelea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Mungu wetu anayeweza kufanya mambo kupitia nguvu zitendao kazi ndani yetu, mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunampa utukufu na sifa na heshima. Nalibariki jina lako Bwana wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunalibariki jina lako Bwana. Hakuna jina kama lako Yesu.
Amen.
Haya, shikanisha mikono yako, pigia Yesu makofi.
Nalibariki jina lako Baba wa milele.
Jina lako
Nalibariki jina lako Baba wa milele. Jina lako lenye nguvu Baba wa milele. Jina lako lenye neema Baba wa milele. Haleluya. Jina lako nguvu zangu Baba wa milele.
Hallelujah.
Haya, bariki jina la Yesu.
Hallelujah.
Shangwe na vigelegele. Tumepewa jina kuu, tumepewa ufalme wa ajabu. Naliinua jina lako Baba wa milele. Naliinua jina lako Baba wa milele. Nalisujudu jina lako Baba wa milele. Nalipenda jina lako Baba wa milele. Bariki Yesu.
Hallelujah.
Tulibariki hili jina tokea machweo ya jua hadi mawio yake. Jina lako ni la kubarikiwa Bwana, limetutoa katika utumwa. Hey Baba wa milele, hey Baba wa milele, hey Mungu mwenye nguvu, hey Mungu mtetezi, hey Baba wa milele, Haya, tunapunga mikono yetu kwa Baba yetu wa milele.
Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele.
Tuko hapa kukuabudu Bwana. Hey Baba wa milele, hey Mungu umesifika,
Baba wa milele, Baba wa milele,
wewe mlinzi wetu, wewe furaha yetu.
Baba wa milele, Baba wa milele,
Hey Baba, Baba,
Baba wa milele,
hey Baba, Baba,
Baba wa milele,
hey Baba, Baba,
Baba wa milele.
Shangwe na vigelegele, tunaruka kwa Yesu. Juu, juu, juu. Wa kuabudiwa maishani ni nani ila wewe tu Bwana? Wewe, wewe tu. Oh, wa kuabudiwa maishani ni wewe Jehova.
Kuabudiwa maishani ni wewe Jehova.
Wa kuabudiwa maishani ni wewe Jehova.
Kuabudiwa maishani ni wewe Jehova.
Wa kuabudiwa mahali hapa ni wewe Jehova.
Kuabudiwa maishani ni wewe Jehova.
Haya, inua mikono juu, juu, juu. Tunamwabudu Bwana, tunamwinulia mikono yetu kama dhabihu ya jioni. Pokea ibada yetu Bwana. Manukato, manukato mbele zako. Oh, ni wewe Jehova, oh, ni wewe Jehova,
Ni wewe Jehova. Ni wewe Jehova.
oh, ni wewe jemedari,
Ni
Utukuzwe Bwana wetu.
Wewe ni wa Thank you, Jesus.
Bwana tupe neema, tujalie Bwana, tukaweza kujua ulivyo upendo wako Bwana, upana wake na urefu wake Bwana, kimo chake na kina chake Bwana wa uzima, tukapate kuwa na utajiri wa utukufu.
Wewe ni wa uzima Bwana. Jesus. Yes, Lord. Uzima.
Bwana tunakupenda, hakuna kama wewe Yesu. Resarabayanderebo, wewe ni mwaminifu, tunakuabudu mwenye uweza, mwenye nguvu zote Bwana, kimbilio la vizazi. Resherebayandayaba, tunajifurahisha kwako Bwana, unaweza Yesu. Bwana, fungua kinywa chako, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana wewe ni mwaminifu sana kwetu, tumekuona Yesu. Ninakuabudu Bwana, ninakuabudu mwenye uwezo, ninakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana, ninakuinua Bwana. Inua mikono yako kwa Yesu we. Ninakuinua mwenye uwezo, ninakuinua Bwana, hakuna kama wewe Bwana, nakuabudu, nakuabudu Yesu we. Inua mikono tumwabudu Bwana, uweza wote. Oh Yesu, amen. Bwana wa majeshi nakuabudu, hakuna hakuna mwingine yeyote. Nakuabudu wewe. Oh Yesu, nakuabudu, mtakatifu ni wewe, uliyekuweko, uliyeko, utakayekuwa. Haleluya. Yesu nakuabudu, nakuabudu kwa uzuri wa utakatifu wako. Ninakupa sifa Bwana. Yesu nakupa sifa, ninakupa sifa mwenye uwezo, ninakupa sifa Bwana, hakuna
Hakuna kama wewe Bwana,
nakupa sifa,
ninakupa sifa Bwana,
nakupa sifa, nakupa heshima, nakupa utukufu wote.
ninakupa sifa mwenye uwezo,
Wewe ni mwema, wewe ni Yesu, nakupa sifa.
ninakupa sifa Bwana,
Oh Yesu, Yesu nakupa sifa, nakupa sifa Bwana.
hakuna kama wewe
Hakuna Yesu,
Bwana,
hakuna,
hakuna kama wewe
tutoe wapi?
Bwana,
Tupate kama wewe
hakuna kama wewe Bwana.
Bwana, tunakuinamia, tunakuabudu wewe Bwana.
Inamia mfalme. Hakuna kama wewe Bwana, Bwana, Bwana.
Ukamwambia Yoshua, je, sio mimi nimesema ukawe hodari,
Thank you, Jesus.
Kufanana nawe hakuna, wa kulingana nawe hakuna, hakuna mwingine kama wewe. Wa kufanana nawe Yesu hakuna, wa kufanana nawe hakuna. Inua mikono tumwambie Yesu.
Wa kufanana nawe hakuna,
Hakuna mwingine kama wewe. Wa kufanana nawe Yesu,
Kufanana
Yesu hakuna.
Hakuna.
Ni nani anaweza kutenda yale Bwana unatenda? Oh, Yesu hakuna.
Hakuna.
Hakuna mwingine kama wewe. Oh, Yesu hakuna.
Rindaliandala baboro shikari andara baboza. Ripapa shakala babori ya babozai. Wakufanana na wewe Bwana hakuna. Wewe ndiwe mtakatifu, Mungu muweza wa vyote, Bwana kimbilio letu, msaada wetu wa hakika. Asante Bwana kwa uwepo wako katikati yetu Jehova asubuhi ya leo. Mungu ninakuinua na kukutukuza nikisema Mungu uinuliwe katikati yetu, maana hakuna kama wewe. Umetuleta mahali hapa Jumapili ingine ili Bwana tukaweze kukuabudu na tuweze kusikia kutoka kwako. Baba, naomba ukatuzungumzie, ukanene nasi, mapenzi yako yakafanyike katika ibada hii. Bwana Yesu, tumesikia shuhuda kwamba kukutumaini wewe hatutaaibika. Na Mfalme, ni asante, maana siku ya leo unatukumbusha tena tuzidi kukutumaini na kukutegemea wewe siku zote. Asante kwa uwepo wako katikati yetu. Asante kwa Roho wa Mungu aliye mahali hapa. Na wewe shetani, ninakufunga na kazi zako zote, hauna mamlaka. Kila pepo aliyeingia mahali hapa akiwa na ajenda ya adui shetani, na kutangazia hauna mamlaka mahali hapa kwa jina la Yesu. Nafunga kila kazi ya ibilisi, nafunga kila kazi ya adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya maonevu, kila roho ya mateso, magonjwa, huzuni haina mamlaka mahali hapa kwa jina la Yesu. Katika uwepo wako Mungu kuna utimilifu wa furaha. Ninaomba Bwana, kwa uwepo wako Mungu kukaweze kuwa na furaha ya ajabu siku ya leo, na neema ya Mungu ikafanye kazi katikati yetu kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba, na wote tunasema amen, amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Hallelujah. Amen, amen. Asanteni sana, tunaweza kukaa. Tuwapigie wana praise and worship wetu makofi mazuri wanapokaa katika uwepo wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu Mungu yuko katikati yetu. Ninafurahi kuona kila mmoja wenu tukiwa tumelindwa na kuhifadhiwa na Bwana. Ninajua imegharimu mkono wa Mungu kukuona baada ya wiki mzima. Amen. Najua imegharimu mkono wa Mungu kufika Jumapili nyingine. Yawezekana kuna wale wamesafiri, Mungu amewaregesha vyema. Mungu ameprovide kwa maisha yako. Hata wewe ambapo adui alijaribu kukuangamiza, nashukuru kwamba shetani hajafaulu dhidi yako, na ndiyo maana uko mahali hapa ukiwa hai asubuhi ya leo. Kama unamfurahia Bwana, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Siku ya leo ni siku nyingine ya baraka ambayo Mungu ametupatia, na ninataka kuzungumza chini ya kichwa cha ujumbe ya kwamba with God's presence we shall succeed. Na pamoja na uwepo wa Mungu tutafaulu. Amen. Pamoja na uwepo wa Mungu tutafanya nini? Tutafaulu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema, pamoja na uwepo wa Mungu, nikiwa na uwepo wa Mungu nitafaulu.
Praise the name of the Lord. Ninataka kukutia moyo na kukujulisha ya kwamba Mungu ametupatia assignments nyingi katika maisha haya. Kuna kusudi la Mungu kwa wewe na mimi kuwepo hai. Na katika hili kusudi sio rahisi wala si hivi hivi tu kulitimiza kusudi lake Mungu. Kuna mazito, kuna milima, kuna mabonde, kuna changamoto. Lakini nataka kukuhakikishia asubuhi ya leo, ukiwa na uwepo wa Mungu utafaulu. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio kitu ambayo inatutia moyo kujua ya kwamba tukiwa na uwepo wa Mungu tutaweza kufaulu. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu. It is very essential to have the presence of God for us to be able to fulfill our God-given purpose. Ili tuweze kutimiza kusudi letu ndani ya Mungu, uwepo wa Mungu ni lazima. Pasipo uwepo wa Mungu hatuwezi hata kuishi maisha ya Ukristo yanayompendeza Mungu. Hatuwezi pasipo uwepo wa Mungu. Na ninataka kukwambia ya kwamba tunapogundua uwepo wa Mungu, unajua uwepo wa Mungu uko, lakini lazima tuufikie katika njia ya imani. We will be able to tap into the presence of God by faith. Tuna activate, tunafaulu kupokea baraka za uwepo wa Mungu kwa njia ya imani. Na wakati ambapo uwepo wa Mungu unapokujilia, mpendwa, kumwabudu Mungu itakuwa automatic. Yaani utajikuta tu unamwabudu Mungu pasipo kusukumwa. Ukiingia tu kwa nyumba ya Mungu, unasikia tu unabubujikwa na uwepo wa Bwana, maana tayari umegusa, umeactivate huo uwepo wa Mungu. Kwa hivyo unajisikia furaha, unajisikia amani. Ukigundua uwepo wa Mungu, mpendwa, katika maisha yako, utamtegemea na hautaogopa chochote. Wakati ambapo umetambua na umegundua the presence of God, utakuwa mjasiri kama simba, hautaogopa chochote. Utasema mwanadamu ni nini, atanitenda nini? Mpendwa, utasema mlima huu nipatie, nitaukwea nikiwa na Mungu wa majeshi aliye hai. Uwepo wa Mungu unakumotivate. Bwana atusaidie kushinda kila changamoto. Uwepo wa Mungu unakumotivate kumtumikia Mungu. When you realize the presence of God, serving God itakuwa automatic. Utajikuta unataka kumtumikia Mungu, maana unajua yupo. Unajua saa ingine wafanyikazi ambao wameajiriwa na wanazembea, wakati wanapogundua uwepo wa boss, utajua boss yuko area, si ndio? Na Biblia inasema tusiwe wafanyikazi wa sampuli hiyo ambayo wanafanya kwa sababu jicho la mkubwa linatuangalia, lakini unaogopa jicho la mkubwa maana unga unaweza ukamwaga, si ndio? Bwana Yesu atusaidie. But when the boss is around, hata leo rais wa Kenya akija hapa Kimana, in fact wiki kadhaa kabla hajafika utagundua tu, hata kama ulikuwa umetoka usingizi, hata kama ulikuwa umetoka Tanzania huko Mbeya na ukakuja hapa Kimana mara moja, kama mkubwa anakuja, yani ile uwepo wake tu kwamba ako na wiki aje Kimana, utaanza kuona utofauti, si ni kweli? Na sasa je, akishafika, hata yule afungagi duka, maana anasema lazima tutafute pesa hiyo siku, maana kuna uwepo wa rais, utagundua ameenda kiwanjani. Halo, utakuta huku vijijini kwetu Tikondo watu wote wameondoka, unashindwa watu walihama, utaambiwa haujui, mkubwa yuko maeneo. Na wale wanaoimba utagundua wameona mkubwa na wanajiachilia, wanasema hata kama viungo itakatika, wacha nijiachilie, yamkini nitagusa moyo wa mkubwa, na mkubwa akiguswa na mimi, maisha yangu hayatabaki yalivyokuwa tena. Nataka kukuambia, ukitambua uwepo wa Mungu, kumtumikia inakuwa tu, hausukumwi, hausukumwi. Utasikia una deni, nitafanya nini kwa ajili ya huyu Mungu wangu? Nitamtumikiaje huyu Mungu wangu? Nitamtumikia na muda wangu, nitamtumikia na nguvu zangu. Oh, haleluya! Nitamtumikia na fedha zangu, nitamtumikia na kuwa macho kabla Mungu aniokoe.
Kabla aingie kwa maisha yangu nililala kwenye kilabu cha pombe nikinywa. Saa hii nitalala kwa nyumba ya Mungu nikikesha, hata kama umri umeenda. Maana ukitembea huko kwenye mji, kwenye hivi vilabu, utakuta hata wazee wa mvi wanalala wakitandika mpaka asubuhi. Wengine ni matajiri, lakini haoni aibu kusimamisha V8 yake hapo na kuingia kuanza kazi ya kukunywa mpaka asubuhi, maana wanajua yule wanayemtumikia. Halo. Na wewe je, ukitambua uwepo wa Mungu, mpendwa, haitakuwa kusukumwa. Utakuja na unaingia kwa nyumba kama hii, unalala chali, unamlilia huyu mfalme wa wafalme, maana umetambua uwepo wake na unajua yeye tu ndiye msaada wa hakika, kwamba hata niking'ang'ana kucontrol mke wangu, hata niking'ang'ana kukamata mme wangu, hata niking'ang'ana kuwadhibiti hawa watoto wangu, pasipo msaada wa Mungu haya yote ni bure. Kwa hivyo ni bora nitumie muda na huyu Mungu awezaye kufanya mambo yangu yakanyooke, na awezaye kubariki kazi ya mikono yangu, na awezaye kusababisha nifurahie mavuno ambayo nimeotesha, niyafurahie kwa jina la Yesu. Huyu ambaye anaweza kunipa usingizi, anaweza kunipa kitanda cha 6x6, na anaweza akanisababisha nipate usingizi wa kukilalia hicho kitanda. Huyu awezaye kunibariki na utajiri na kunipatia heshima. Maana Biblia inasema utajiri na heshima. Kuna utajiri usio na heshima, lakini Biblia inasema ya kwamba utajiri na heshima zinatoka kwa Mungu. Siku ya leo ninataka kukuambia, tamani uwepo wa Mungu katika maisha yako. Wewe mama, tamani uwepo wa Mungu. Wewe kijana, tamani uwepo wa Mungu. Hauwezi ukawa na uwepo wa Mungu na uchanganyikiwe kwa maisha. Hauwezi ukawa na uwepo wa Mungu na mambo yako yakaharibika na yakaharibika milele na milele. Hata kama yatatingishika, ni kwa muda tu, muda sio muda, uwepo wa Mungu utaregesha kila kitu na kitakuwa sawa. Huyu ndio Mungu tunayemtumikia. Jina la Bwana libarikiwe. Nitasoma andiko kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wake ni wa 8 hadi wa 11. Na labda Jose unaweza ukanisomea pole pole. Pole pole.
16 mstari wake wa
Wa 8. Kuanzia wa 8.
Nasoma kwenye kitabu cha Zaburi 16 kuanzia mstari wake wa 8. Zaburi 16 kuanzia mstari wake wa 8, ndasoma kwa jina la Yesu. Nasema hivi: Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa.
Kwa maneno mengine, nimemweka Bwana mbele zangu. Yani his presence is right here with me. Uwepo wake uko pamoja nami. Ninamuona Mungu. Nimemweka mbele zangu. Nimeambia mambo ya dunia hii ni haitanifanya nisipoteze uwepo wake Mungu. Shughuli na pilika pilika za maisha haya hazitanifanya nipoteze uwepo wake Mungu. Nimemweka Bwana mbele zangu. Niko katika uwepo wa Mungu aliye hai, na kwa ajili hiyo sitaondoshwa daima, sitatikisika daima. Ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, katika uwepo wa Mungu hautatingishwa. They will try to shake you, but you are unshakable in his presence. Mweke Mungu mbele zako, Hautatingishwa na uchumi, hautatingishwa na hasara yoyote ambayo shetani anaweza akalete katika maisha yako, maana Mungu ataregesha maradufu kila ambacho shetani amekichukua. Hautatingishwa na wachawi, hautatingishwa na manabii wa uongo ambaye wanakutumia matisho ya kwamba fanya hivi, tuma hizi pesa, na usipotuma kitu kibaya kitakutokea. Mwambie ya kwamba wewe ndiye kitu kibaya kitakutokea. Mimi nimemweka Bwana mbele zangu, niko katika uwepo wa Bwana, sitatingishwa, sitayumba yumba, niko imara kama simba. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hutatingishwa ukimweka Bwana mbele zako. Uwepo wa Mungu lazima ufaulu. Ukiwa na uwepo wa Mungu, in his presence success is assured, victory is assured. Hakuna kushindwa, hakuna kulemewa katika jina la Yesu. Hata saa ile inakaa kama umelemewa, ni mapito tu ya kuendea ushindi wako. Ni mapito, ndio maana inaitwa mapito, ya kwamba ukai hapo siku zote ama masaa yote, ni kwa muda tu. Yawezekana iwe ni mwezi moja, yawezekana iwe miezi mbili, yawezekana iwe mwaka moja, yawezekana hata iwe miaka 5. Lakini hata kama ni hiyo 5, endelea kumweka Bwana mbele zako, endelea kumweka Bwana mbele zako. Umwambie Bwana, uko mbele zangu, ni wewe unayenitangulia, ni wewe uko pamoja nami, hivyo sitaondoshwa. Bwana atusaidie. Kwa hiyo
Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia.
amen, Jina la Bwana libarikiwe.
Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini.
Amen. Maana mwili ikikaa haina tumaini, utapatwa na depression, utapatwa na stress. Kama yule tumesikia amejiua juzi, amechanganyikiwa. Na issue ambapo imemfanya ajiue ni issue hata baadhi yenu mmepitia makubwa kuliko hayo, lakini kwa sababu umemweka Bwana mbele yako, unasema hata wanaume wakiniruka, huyu mwanaume wa mbinguni hajaniruka, yuko pamoja nami. Jina la Bwana libarikiwe. Though men may fail me, but there is one man, the Lord Jesus. The Lord Jesus, he can never fail me. He can never let me down. Mwanadamu ni kitu gani hata nirushe milioni 10? Huyu ambaye dhahabu na fedha ni mali yake, maadam yuko mbele zangu, moyo wangu utafurahi, moyo wangu utakuwa na amani, na mwili wangu utatumaini. Tofauti ya kutumaini ni kuwa in depression, kuwa in stress, kuwa in hiyo kitu kibovu kabisa. You've sunken into your circumstance. Your circumstance has swallowed you up. But when you put the Lord in front of you, when you are in the presence of God, nothing can swallow you. Nothing can overwhelm you. Hakuna kitu kitakacho kumeza. Hakuna kitu kitakacho kuweza kwa jina la Yesu. Bwana atusaidie. Tuko katika ulimwengu ulio na changamoto nyingi, wapendwa. Nataka kukuambia, kwanza ukijiua umeenda jehanamu straight, kwa sababu umeharibu mwili wa Roho Mtakatifu. Na mtu akiuharibu huu mwili, Mungu mwenyewe atamharibu. Biblia inasema usifikirie kinachofanyika kwako ni kwako peke yako kinafanyika. Kuna wengine wanapitia kama hayo na hata makubwa kuliko hayo. Lakini ukiondoka kwa uwepo wa Mungu na useme wacha nijisaidie, mwanaume atanikoma, nitaacha historia. Unaacha historia na umeenda kuwa takataka. Bwana Yesu atusaidie. Surely the devil is a liar. Sema shetani ni muongo. Na kama una roho ya mauti hapa, na ikamata na kuifunga katika jina la Yesu. No suicide. Ni masikitiko, kuna watu wanajiua wakiwa ndani ya kanisa. Why should you kill yourself? Shetani anakudanganya ya kwamba hauna haja. Anakupatia spirit of rejection, roho ya kukataliwa, ya kwamba hata ukifa watu wenu watafurahi, hata ukifa mzazi wako atashangilia. Ni uongo wa shetani. Nataka kukuambia hata kama umekataliwa na wazazi waliokuzaa, hiyo haijalishi, kuna mzazi wa mbinguni. Kumbatia upendo wake na uanze kuwa baraka kwa wengine. Acha kukaa umenyong'onyea kwa hali yako.
Ona zaidi ya mapito unayoyapitia. Yawezekana Mungu ameruhusu ukataliwe ndio ukuwe baraka kwa wengi ambao wamekataliwa kule mtaani. Uende uwaambie ya kwamba hata mkiniona hivi leo ninaendesha hili gari, hata mkiniona leo niko na furaha, nilikataliwa kuanzia nikiwa mdogo na wazazi wangu walikuwa matajiri, lakini walinikataa. Lakini huyu Mungu wa mbinguni nilipomweka mbele zangu, nilipochagua kutembea na yeye, nilipochagua uwepo wake uende pamoja nami, angalieni mahali nipo leo. Na watu waseme kweli, yale umepitia ni zaidi ya ile ambayo nilikuwa nimepitia. Ndio ile kamba nilikuwa nataka kujinyonga nayo, lakini nimeona mimi ni pumbafu, siwezi kujiua, maana hata yale ambayo nayapitia hayakaribii uliyoyapitia. Utaanza kuona kile Mungu aliruhusu ukipitie, kumbe kulikuwa na sababu. There is a reason for everything. Kuna sababu ya kila kitu. Umetupwa na mume wako, si Mungu aliyekutupa. Life must continue in Jesus name. Umetorokwa na mke wako. Mwanaume fulani akaniambia, bibi aliniacha wakati mambo yangu yalienda segemnege ya kifedha. Akaniacha. Akasema mwanaume ni wallet, na kama wallet iko kavu hana haja kwangu. Akaniacha. Nikamwambia tegemea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. So yawezekana wewe ni mwanaume umeachwa, usijali, kuna Mungu wa mbinguni bado atasababisha maisha yako yakafaulu na nawiri ukimweka mbele zako, ukimtangulisha, ukichagua uwepo wa Mungu uwe pamoja nami. No confusion. Bwana atusaidie. Malizia.
Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
In the presence of God there is fullness of joy. Katika uwepo wako e Mungu kuna utimilifu wa furaha. Mwambie Bwana, nahitaji uwepo wako. Roho ya huzuni na kukataa maishani mwangu, roho ya kukataliwa na kukataa kwa jina la Yesu. Spirit of depression, I refuse you over my life in Jesus name. Kataa hiyo roho. Kama kwa uwepo wa Mungu. Wacha uwepo wa Mungu kupatie matumaini zaidi ya kile watoto wako wanaweza wakakufanyia. Nilimaliza pesa zangu, nguvu zangu zote kwa ujana wangu kwa hawa watoto, na saa hiyo na vile wamekuwa. Wewe bora umefanya sehemu yako, hata kama wamekuaje, wewe angalia Mungu. Zama kwa uwepo wa Mungu. Ukifurahia huyu Mungu, hawa watoto wako hawataenda kaburini wakiwa jinsi walivyo. Mungu atawabadilisha. Mungu atawabadilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uwepo wa Mungu unatutia nguvu. Sijui leo ni mlima upi ambao umesimama mbele zako. Ninataka kukuambia, tamani uwepo wa Mungu. Kwa uwepo wa Bwana utaukwea. Musa akapewa kazi kubwa ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa. Akasema, Mungu, mimi hata kuongea yenyewe sijui. Lakini Bwana akajidhihirisha kwenye kichaka kilichokuwa kikiwaka na hakiteketei, ili Musa ajue mimi Mungu niko pamoja na wewe. Na Musa alipoona hiyo ishara, msitu unawaka hauteketei, baadaye akaambiwa, toa viatu vyako, hapa ni patakatifu, huko mbele zangu. Oh, akatiwa nguvu. Jina la Bwana lisifiwe. Yoshua alipofika mbele ya kuta ya Yeriko, ukuta ambao ulikuwa umezunguka maadui na wasijue watafanyaje kupenya, na Mungu amewaambia kwamba amewapatia eneo hili. Ninataka kukuambia, wakati nyingine Mungu anakupatia task, anakupa wajibu ambao unakaa mzito kupenya, lakini nataka kukuambia kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa uwepo wa Mungu aliye hai, utapenya hiyo kuta ya Yeriko, maadui wataanguka na utamiliki kilicho chako kwa jina la Yesu. Uwepo wa Mungu, rabo shakala babuzai, ukashuka walipokuwa wakizunguka na kumsifu Mungu mara saba, na kuta za Yeriko zikaanguka pap.
maana uwepo wa Bwana ulishuka. Na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo, kila ukuta ambao umezunguka kilicho chako ianguke kwa jina la Yesu, na maadui wawe exposed na watoroke na washindwe kwa jina la Yesu Kristo, maana uwepo wa Mungu umekupigania. Hallelujah. The presence of God ikiwa pamoja nawe, unashinda kwa jina la Yesu, unapenya kwa jina la Yesu. Gideoni akaitwa na Mungu kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwa Wamidiani, na akasema, mimi ukoo yetu ni the weakest, nimetoka mlango ile inadharaulika. Kuna mtu hata akisema ametoka famili gani anachekelewa. Hata saa hii siasa zikiwa zimeanza, kuna mtu akisema kule ametoka, anaambiwa ndugu yangu, bila pesa leo utoboi siasa, bila familia kubwa utoboi, na unachekelewa na unadharaulika. Lakini kama Mungu amekuongoza na uwe na uwepo wake, utapenya kwa jina la Yesu. Sijui ni nini hicho shetani anakuambia hautapenya kwa sababu ukoo yenu ni fake, familia yenu ni maskini, wewe ni bure, wameanguka wote, hakuna mtu hata amewahi kufaulu kwenye shule na kwa maisha. Nataka kukuambia, ukiwa na uwepo wa Mungu utavunja rekodi ya familia yenu kwa jina la Yesu. Na ukifanya kitu ambacho umepenya hiyo miungu na madhabahu ya kijamii, mpendwa, mtukuze Mungu. Kama kwenu hakujawahi kuwa na mtu amegraduate, usigraduate kisirisiri. Eti maana nikitangaza naweza nikarogwa. Kama Mungu amekusaidia umegraduate, utarogwa na nani? Mtukuze Mungu. Wacha na ijulikane kwenye hii kijiji, kwenye hii familia pametokea graduate wa kwanza ambaye amemweka Mungu mbele zake, na kwa ajili hiyo amepenya zaidi ya madhabahu ya kijamii, kwamba hapa hakuna mtu ataenda zaidi ya standard 8. Mimi nimepenya kwa jina la Yesu. Na kutangazia upenye kwa jina la Yesu. Na kutangazia upenye kwa jina la Yesu. Na kutangazia upenye kwa jina la Yesu. Na kutangazia umtukuze Mungu. Hiyo line ya uovu ikavunjike kupitia wewe katika jina la Yesu. Na kutangazia uwe na familia ambayo iko na mwelekeo. Na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo ukaweze kuwa na biashara ambayo imefaulu na hakuna kitu mchawi atafaulu dhidi yake, kwa sababu umemweka Mungu mbele yako, utapenya kwa jina la Yesu. In Jesus name. Ile kazi Mungu amekupatia uifanye kwa uso wa nchi, ifanye kwa jina la Yesu. Kwa uwepo wa Mungu penya, kwa uwepo wa Mungu fanikiwa. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Tukimwambia Bwana, nataka uwepo wako uende pamoja nami. Utamani uwepo wa Mungu katika maisha yako, katika maisha yako kwa jina la Yesu. Umekuwa mtu wa kulemewa na dhambi. Unataka kukuambia, ukiwa na uwepo wa Mungu dhambi itayeyuka. Walisema ya kwamba wewe ni sampuli ile ambaye hawaokokagi, umetoka familia ya majampasi, hata ukikaribia kanisani utaiba. Waambie kwa jina la Yesu, hiyo ninaivunja, mtaona nikiokoka nikibadilika. Wamekwambia kwamba pombe, mlilaaniwaga na pombe. Najua shetani ni muongo. Eti huko yenu mlilaaniwa na pombe, kwa hivyo huwezi ukajinasua kwa makucha ya pombe. Mwambie kwa uwepo wa Mungu minyororo ya pombe inakatika kwa jina la Yesu. Haleluya. Na panaondokea mtu ambaye ana uwepo wa Mungu, kileo hakina sehemu ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Wanasema ni maana hana pesa. Wanashangaa umevuna nyanya, umepata pesa, badala ya kunywa unanunua lori. Praise the Lord. Badala ya kunywa wanashangaa umejenga nyumba. Badala ya kunywa wanashangaa umeachilia milioni 1 kwa nyumba ya Mungu ikajengwe. Wanasema ndio huyu yule. Na wewe utasema uwepo wa Mungu umebadilisha kila kitu. Uwepo wa Mungu, kilicho kigumu, tabia ambazo zimekolea kwa maisha yako, unajaribu kuachana nazo unashindwa. Uwepo wa Mungu utabadilisha. Uwepo wa Mungu utabadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Omba uwepo wako Bwana uende nasi, Mungu wa rehema, ututangulie Bwana wa uzima. Tunaomba uwepo wako uende nasi,
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Bwana wa tusikie kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Omba
Omba uwepo wako uende nasi.
ewe Bwana,
Ewe Bwana wa majeshi, utusikie.
kama
Huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
tunaomba,
Omba uwepo wako uende nasi.
ewe Bwana,
Ewe Bwana wa majeshi, utusikie.
tunasema
Oh, huendi nasi, hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
hatuwezi, Yesu, tunaku
Mapambo yetu siku zote ya thamani kwetu,
mioyo yetu
mioyo yetu twaleta mbele
tutakase
utakase na utembee nasi.
tunabu
Oh,
Bwana
tunavua mapambo yetu, mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
yetu ni wewe, tutangulie Bwana
roho yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mwambie Bwana, enda mfalme katika safari hii ya maisha. Bwana, uwepo wako uwe pamoja nami, uwepo wako uwe pamoja nami katika kila dhoruba maisha. Bwana, uwepo wako uwe pamoja nami. Wewe mtuliza dhoruba, wewe mtuliza dhoruba, hata wakati ninapopigwa mawe, uwepo wako Bwana uwe pamoja nami, hata kwa majukumu na kazi ngumu ambayo iko mbele yangu. Bwana, uwepo wako uende pamoja nami, uwepo wako Bwana uwe pamoja nami, uwepo wako uwe pamoja nami. Sitaogopa ukiwa nami Mfalme, hata wa marafiki wakiniacha, hata wakati wa karibu wakinisaliti, bora uwepo wako uko pamoja nami. Sitachanganyikiwa, sitachanganyikiwa, sitajiua, maana Bwana uko pamoja nami, maana uko pamoja nami. Maisha yako na matumaini. Life is worth living because thou Jesus lives. Kwa kuwa wewe Yesu unaishi, nitakuwa na matumaini, nitakutumaini wewe, nitakutegemea wewe. Orababa shaka lababoria bashanda riba shaka lababoria bashanda lababozaya oribaba shaka lababoria bashanda lababozaya ripapa shata lababoria shanda lababoria bashaka lababozaya rimama shaka lababoria babashaka lika lababozaya borianta lababori babashaya ripapa saka lababonta. Sijui ni mapito gani ambayo unapitia, sijui ni nini ambayo imekuvunja moyo asubuhi ya leo. Tamani uwepo wa Bwana, tamani uwepo wa Bwana. Mwambie Bwana, ukiwa pamoja nami. Maneno ya wanadamu yanakatisha tamaa, lakini uwepo wako unanitia moyo, uwepo wako unanitia nguvu. Energize. Your presence energizes me. Oh, ripasha kalababoria andalababoria bashaka lababozaya.
Uwepo wako Bwana unanitia nguvu, uwepo wako Bwana unaniimarisha, uwepo wako ni msaada wangu, uwepo wako ni nguvu zangu. Ribashakalababoria bashandalababozaya o ribashakalababoria shandalababoria bashakalababozaya rimamashakalababoria ripapashakalababota libabarapo tiribigenzaya oria mama shakalababoria baba shaka. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana. Ori baba shaka la babozaya ya baba shaka la babozaya. Wacha tuite uwepo wa Mungu hata kwa ujenzi wa nyumba yake, katika ujenzi wa cathedral ambao tuko nao. Ita uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana ukiwa pamoja, hakika tutafaulu. Uwepo wa Bwana ukiwa nasi, uwepo wa Bwana ukiwa nasi, tutafanikiwa, tutafaulu. Tutafaulu kwa jina la Yesu. Uwepo wa Bwana ukiwa pamoja nasi, mlima huu wa kujenga cathedral hautakuwa kitu kizito, maana uwepo wa Bwana utatuwezesha. Uwepo wa Bwana utatuwezesha, maana sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana wa majeshi aliye hai. Rimama shaka la babori ya basha.